Na kila mwanachama ndani ya ACT Wazalendo tunahitaji kufungua akili zetu na kufahamu uchaguzi unaofanyika upo katika misingi ipi. Misingi tunayohitaji chama cha ACT Wazalendo, naweza nikataja tu ni mmoja ambao utatufanya tutoke hapa tuende mahali pengine. Mmojawapo ni upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi au wale wasimamizi wanaokuja kusimamia uchaguzi. Hatuhitaji labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndio akateua. Tunahitaji upatikanaji wa demokrasia kwamba kama kutakuwepo na upigaji wa kura wapatikanike kwa ushindi wa kura, wale ndio wakatusimamie, lakini sio katika njia hii. Hii njia hii ni kufa. Kila kunapofika uchaguzi itakuwa ni vifo kupotea, kila kunapokucha itakuwa ni vifo vya kina mama, watoto, wazee. Kila kunapofika tunahitaji tubadili fikira zetu ili tufike hatima yetu. Siasa ni maisha, ukikwepa itakukuta, ukisema sijali itakukuta. Uwe dereva bodaboda, uwe bajaji, uwe mwalimu, popote utakapoikana itakukamata. Lazima ufikirie kwanza ndipo utende. Kufikia hapo tu, naomba tuwe na nira yenye demokrasia nzuri. Usikubali kulaghaiwa kwa kitu kidogo, baadaye utateseka wewe. Huenda mimi nikawa na maisha mazuri. Je, ndugu yangu uliyelaghaiwa, fikiria kabla hujapokea mapokezi ambayo sio sahihi kwenye hatima ya maisha yako. Ni hayo machache tu.